عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika kitabu Ahkamul Janaiz tumefika kwenye ukurasa nambari 187 na tuko bado kuzungumzia habari za ziyaratul qubur, kuyazuru makaburi. Tutaondokea kwenye ukurasa huu nambari 187 katika kifungu cha 121 ambacho kinasema wayajuzu ziyaratu qabri man mata ghairi alislami, na inajuzu au inafaa kuzuru kaburi la yule ambaye amekufa juu ya dini nyingine iliyokuwa si ya Kiislamu. Inajuzu kulizuru kaburi lake, lakini huendi kumwombea dua, bali unakwenda pale kupata mawaidha. Utawaidhika kwamba yeye mwenzako amekaa katika dunia hii hakumtambua Mwenyezi Mungu, kafa katika mila ambayo si ya Kiislamu. Utapata kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wewe sasa hivi unaishi katika mila ya Kiislamu na unafanya mema yaliyoamriwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Uislamu. Na kadam na jamii ya watu wameshalala makaburini, wengine wamewekewa alama ya msalaba, wengine wametiwa moto, wengine hivi, wengine hivi. Basi kwa lengo la kupata mawaidha, kafa bil mauti waidhan, inatosha kabisa kwa mauti kuwa ni maudha, ni waadhi mkubwa sana. Waman arada waidhan falmautu yakfihi, na mwenye kutaka waadhi aonyeke basi mauti yatamtosha kwa mawaidha. Kwa hivyo aliyekufa alikuwa ni Muislamu au si Muislamu, inafaa kwenda kutembelea kaburi lake kwa lengo hilo. Wayajuzu ziyaratu qabri man mata ala ghairi alislam, na inajuzu kuzuru kaburi la yule ambaye amekufa juu ya mila iliyokuwa si ya Kiislamu, liliibrati faqat, kwa ajili ya kupata mazingatio tu basi. Kuaidhika ni kupata mazingatio pale, ukiondoka pale unakuja kuishi namna nyingine kabisa. Wafihi, na katika jambo hili la kujuzu kulizuru kaburi la yule ambaye amekufa katika mila si ya Uislamu, hadithani, kuna hadithi mbili zenye kutoa dalili ya habari hii. Al-awwalu, hadithi ya kwanza, an Abi Hurairah qal, kutoka kwa Abu Huraira amesema, zara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qabra ummihi, alizuru mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam kaburi la mama yake aliyemzaa. Kufika pale, fabaka, akalia. Na alipolia kwa kuwa ni mtu mkubwa mno, wa abka man haulahu, na akawaliza walio pambezoni mwake vile vile. Faqala, alipoulizwa na baadhi ya masahaba sababu ya kulia sana pale, akasema Mtume, istadhantu rabbi, nimemtaka idhini Mola wangu, fi an astaghfira laha, Nimemtaka ruhusa Mwenyezi Mungu nimtakie mama yangu maghfira, na mama yangu amekufa katika mila si ya Uislamu. Falam yu'dhan li, hapakutolewa ruhusa kwangu mimi, nimeambiwa la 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 la, ila hilo jambo hilo limeniliza mno. Wasta'dhantuhu, lakini nikamtaka ruhusa Mwenyezi Mungu fi an azura qabraha, ya kwamba basi niruhusu nilizuru kaburi lake mimi nipate ibra, nipate kuwaidhika mimi basi, nipate mazingatio mimi basi. Faadhina li, ameniruhusu Mola wangu kulizuru kaburi hata kama amekufa katika mila si ya Uislamu. Kwa hivyo na nyinyi Waislamu yote, Mtume anasema fazuru alqubura, yazuruni makaburi, fa innaha tudhakiru almaut, makaburi yatakumbusha mauti. Na mwanadamu huja wakati mwingine dunia ikamzonga akasahau kama kuna kitu kinaitwa mauti, hususan pale dunia mtu inapompa uso, mambo yote yakawa yanakwenda vizuri, afya nzuri, hali ya fedha nzuri sana, kila kitu kinakwenda sawa sawa. Aghlabu binadamu husahau kama kuna kitu kiitwacho mauti. Basi kuyazuru makaburi ina maana pale unajikumbusha kwa yule ambaye kashalala katika ardhi. Tunaingia ukurasa nambari 188, masnad ya hadithi akhrajahu Muslim, ameitoa Imam Muslim wa Abu Daud pamoja na Abu Daud wa Nasai na Imam Nasai wa Ibn Majah wa Tahawi wal Hakim wa anhu al-Baihaqi, na kutokana na Hakim vile vile Baihaqi amekubali hadithi hiyo, Ahmad na Ahmad bin Hanbal. Dalili ya kwanza hiyo ya kuwa inajuzu kuyatembelea makaburi ya wale ambao wamekufa katika mila ambayo si ya Kiislamu. Hadithi ya kwanza ni ziara ya Mtume kwa mama yake, na akawataka Waislamu vile vile wazuru makaburi. Athani, dalili ya pili, an Buraida radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Buraida Mwenyezi Mungu amradhi amesema, kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi safarin, tulikuwa sisi pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika safari, tuko njiani. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja fi ghazwati al-fath, safari yenyewe ilikuwa ni vita vya kuigomboa Makkah al-Mukarrama, katika vita vya kutekwa mji wa Makkah. Basi anasema njiani bwana Mtume, fanazala bina, akateremka pahala na sisi tuko pamoja naye, wa nahnu ma'ahu, na sisi tuko pamoja naye. Idadi yetu grupu hilo lilikuwa karibu min alfi rakibin, tunakurubia kiasi cha watu 1000 waliopanda wanyama, mbali wanakwenda kwa miguu. Tulikuwa idadi yetu waliopanda wanyama kiasi cha watu 1000. Hapo njiani bwana Mtume fasalla rak'atayn, akasali rakaa mbili mwenyewe. Hapa kwa makaburini, ni njiani tu. Thumma aqbala alaina, kisha akatuelekea sisi Mtume, biwajhihi, kwa uso wake, wa ainahu, na macho yake mawili, tadhrufani, yanabubujika machozi. Hakuwa akilia kwa maombolezo, bali akilia kwa machozi kummiminika. Wa ainahu tadhrufani, na macho yake yanabubujika machozi. Faqama ilaihi Umar ibn al-Khattab, akanyanyuka kumfuatia mjumbe wa Mwenyezi Mungu Saidina Umar bin Khattab. Hawezi kustahamili kumwona mtume wa Mwenyezi Mungu analia, anapata taabu Saidina Umar, bali na kila sahaba wakati ulikuwa ni hivyo. Fafadahu bil abi wal ummi, akamfidia yeye kwa baba na mama, akamwambia bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, na kufidisha mtume wa Mwenyezi Mungu kwa heshima zote anazostahiki baba yangu na mama yangu, na kuuliza unambie kweli hasa lipi likulizalo hivi sasa. Bi abi anta wa ummi, yakulu, akawa anasema ya Rasulullah ma laka, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu kimekufika nini na nini, mbona hivyo? Qala, mtume akajibu, inni sa'altu rabbi azza wa jalla, mimi hapa niliposwali nimemuomba Mwenyezi Mungu mtukufu fil istighfari li ummi, aniruhusu kumtakia maghfira mama yangu ambaye amekufa katika mila ya Kiislamu.
Falam ya'dhan li, kinilizacho ni kwamba Mwenyezi Mungu hakuniruhusu. Mambo yako pale pale kama Qur'ani ilivyokuja wazi baadaye, ma kana linnabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au kadha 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 kadha. Ma kana linnabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina, hata kama watakuwa ni baba zao nani wao nani wao. Na katika aya nyingine, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kubainikia wao. Kwa mfano wengine wanabainika waziwazi kama watu motoni, na hata kama hawabainiki waziwazi, kwa kuwa alikuwa Uislamu haukumfikia, ameishi katika mila si ya Kiislamu, wallahi hata mama yake Mtume Mwenyezi Mungu anambia la, ila hilo bas. Anasema falam ya'dhan li, hakuniruhusu Mwenyezi Mungu. Fadama'tu ainaya, basi pale pale sikustahimili. Mimi binadamu na yule ni mama, mama kanichukulia mimba miezi 9 na damu nzito kuliko maji, kukataliwa ombi lile kwa hakika nimelia, sio mchezo. Kaomba wapi Mtume? Kaomba ndani ya swala, njiani amejia, kapata kumbukumbu tu, ana katika vita vya kuiteka Maka, pengine kishaiteka Maka. Sasa yakaja mambo ya kumbukumbu, anamkumbuka mama yake. Basi anasema fadama'at ainaya, yakabubujika macho yangu machozi, rahmatan laha, kwa kumhurumia yeye mama yangu, minan nari, kutokana na moto wa Mwenyezi Mungu. Naogopa sijui mambo atakuwaje kwa mama. Rahmatan laha, ili kumhurumia yeye, minan nari, kutokana na moto. Lakini wastadhantu rabbi, nimetaka ruhusa kwa Mola wangu, fi ziyaratiha, katika kutembelea kaburi lake, faadhina li, ameniruhusu nitembelee. Na kwa upande wenu Waislamu, wa inni kuntu nahaitukum, nilikuwa mimi nimekukatazeni an ziyarati alquburi, kutokana na kuyazuru makaburi. Nilikataza wakati ule kabla ya mambo hayajakuwa yamekaa vyema kwa itikadi za Waislamu. Wa Makoresho walikuwa ndo kwanza wamesilimu, ndo kwanza wanaingia katika dini, na huko wanakotoka wanaabudia masanamu, wanaabudia makaburi, wanaabudia nini. Mtume aliwazuilia msitembelee makaburi kwa sababu isije ikawa sawa sawa na mila yao ya kikafiri. Wakaona yale ndo yale yale tunaweza kuyaomba, na wakituuliza watu tutaambia ma naabuduhum, sisi hatuwaabudi hawa illa liyukaribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa tunawaomba hivi watukurubishe kwa Mwenyezi Mungu mkurubisho mwema. Basi wenyewe akiona kwamba si shirki kufanya hivyo. Wa inni kuntu nahaitukum, na nilikuwa mimi nimekukatazeni an ziyarati alqubur, kutokana na kuzuru makaburi. Fazuruha, sasa nakupeni ruhusa yatembeleeni makaburi. Waltazidkum ziyaratuha khaira, na itakuzidishieni ziara yake makaburi khairi, kwa sababu mtapata kuyakumbuka mauti. Hadithi hii akhrajahu Ahmad wa Ibn Abi Shayba, ameitoa Ahmad na Ibn Abi Shayba. Wa riwayatu al-ukhra lahuma, na masimulizi mengine vile vile ni kwa hao wawili. Wa isnaduha inda Ibn Abi Shayba sahihun, na mategemezi yake mbele ya Imam Abi Shayba ni sahihi, wal Hakim vile vile. Wakadha Ibn Hibban, na vile vile hadithi hii amesimulia Ibn Hibban wal Baihaqi. Wa ziyadatu al-ula laha, na ile ziada ya maneno yaliyomo ndani ya bracket ya mwanzo kabisa aliposema fi safari, ziada ile kwa hakika ni ya huyo Al-Baihaqi. Wa riwayatu al-ukhra fiha, na riwaya nyingine vile vile liman sabaka dhikruhu, ni kwa wale ambao wametangulia utajo wake. Wa ziyadatu al-ukhra lilhakim, na ziara nyingine ni ya Hakim. Wa qala sahihun, na akasema ni sahihi, lakin ala sharti sahih shaykhaini, juu ya shurti walioweka mashekhe wawili Bukhari na Muslim. Wa wafaqahu Dhahabi, na akaiwafik hadithi hii mapokezi yake Imam Dhahabi. Wa huwa kama qala, nayo ni kama walivyosema mashekhe wawili Bukhari na Muslim. Wa rawahu Tirmidhi mukhtasiran, na akaisimulia hadithi hii Tirmidhi kwa ufupi. Wasahahahu, na baada yake akaisahihisha. Warawa Muslim wa ghayruhu minhu, na wakasimulia Muslim na wengineo kutokana na huyo Tirmidhi. Al-idhna biziyarati, wao wamesimulia idhini ya kuzuru makaburi tu fakat peke yake, kama taqaddama, kama ilivyotangulia.
Fil mas'alati, katika mas'ala nambari 118 kwenye sahifa 178, alhadithu alawwal, kwenye hadithi ya mwanzo. Chini kuna nambari 1, kuna maneno ya Imam Nawawi katika hati chini ya mstari. Qala an-Nawawi, amesema Imam Nawawi fi sharhi hadithi Abi Hurairah al-awwal, katika kueleza kwa kuichambua hadithi ya Abu Huraira ile ya mwanzo tuliyozungumza, akasema Nawawi fihi, katika hadithi hii ya Abu Huraira, jawazu ziyarati almushrikina fil hayati, inajuzu Waislamu kuwatembelea washirikina walipokuwa hai, labda wataona matukufu ya Uislamu kwa tabia za Waislamu, pengine hawajawajia ujumbe ndio wakabaki katika ushirikina. Katika kufanya suhuba nao pengine itapatikana mambo ya mazungumzo, kubadilishana mawazo, na pengine ataona njia ya haki iko wapi, ataona tabia za Kiislamu wanavyokaa na watu mbalimbali hata kama si Waislamu. Kwa hivyo inajuzu kuwatembelea mushrikina fil haya, wakati katika uhai wao, wa kuburihim, na vile vile kutembelea makaburi yao baada alwafati, baada ya kufa inajuzu vile vile. Imamu Nawawi anasema hivyo kwa hadithi ya Abu Huraira ya mwanzo ile, li'annahu, kwa sababu idha jazat ziyaratuhum ba'da alwafati, itapokuwa inajuzu kutembelea makaburi ya mushrikina baada ya kufariki, fa fil hayati aula, basi kuwatembelea walipokuwa hai ni bora zaidi kuliko maiti. Yu hai unazungumza naye na iko tamaa labda utampa uongofu asilimu, lakini kule kwa maiti mushrikina atadua kwa muombea, umuombei, atakumtakia maghfira, pana ruksa, unakwenda kupata mazingatio wewe tu, lakini kumtembelea aliyekuwa hai ni aula. Wa fihi nahyu, na katika hadithi hiyo ya Abu Huraira ya mwanzo ile kuna katazo anil istighfari, kuwatakia maghfira lilkufari, hawa makafiri wote, hakuna ruksa, hata kama mtu atakuwa ni wake mwenyewe wa damu. Qala Iyadhu, akasema Iyadhu, sababu ziyaratihi sallallahu alayhi wasallam qabraha, sababu hasa ya mtume kutembelea kaburi la mama yake, annahu qasada quwwata almau'idha, kwa hakika alikusudia nguvu ya kupata mawaidha, wa dhikra, na kupata kumbukumbu vile vile, bimushahadati qabriha, kwa kule kushuhudia kaburi la mama yake, na pale kupata kumbukumbu. Nilipokuwa miaka 6 mimi mama yangu hapa ndipo pahala alipozikwa, kafariki hapa, mimi niko safarini na mama yangu, twatoka kuzuru kaburi la baba yangu, miaka 6 umri wangu mimi, mama yangu amefariki hapa pahala paitwa Abwa. Wayuayiduhu, na maelezo haya yanatiliwa nguvu kauluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake mtume aliposema fazuru alqubura, basi yazuruni makaburi, fa innaha tudhakiru almauta, kwani makaburi yanakumbusha mauti. Na hilo ndo lilompelekea mtume pale, hakwenda hasa kwa jambo jingine, idhini kataka ruksa tu. Unajua mama ndio mama, kaomba kwa Mwenyezi Mungu, labda kwa nafasi alionayo pengine tambua haya, mtakie maghfira mama yako, lakini la, akaambiwa hapo hapana nafasi. Sasa tunarejea tulipopaacha pale, wal maqsudu min ziyarati alquburi shay'ani, na makusudio hasa ya kuzuru makaburi ni mambo mawili. Kwanza, intifa'u zairi, ni kunufaika yule mwenye kuzuru kaburi, bidhikri almaut, kwa kukumbuka mauti, walmauta, na kuwakumbuka waliokufa. Hilo hasa ndo lengo kuu, makusudio ya kuachiwa watu ruhusa ya kuzuru makaburi. Intifa'u zair ni kunufaika mwenye kuzuru kaburi, bidhikri almauti, kwa kukumbuka mauti. Maana wakati mwingine anasahau mtu kama kuna mauti. Walmauta, na kuwakumbuka waliokufa vile vile. Wa anna ma'alahum, na kwamba yatapita kwenye mawazo yake yule mwenye kuyatembelea makaburi, ya kwamba makazi yao, marejeo yao wale ambao washakufa, imma ila jannatin, imma itakuwa ni kuelekea kwenye pepo, wa imma ila narin, na imma itakuwa ni motoni. Na yeye pale ndo atawaidhika, na mimi je, nitaangukia wapi? Nafanya nini? Naishi vipi? Wa huwa algharadhu alawwal, na hili hasa ndo lengo kubwa la mwanzo, mina ziyarati, katika kuzuru kaburi. Kama yadullu alayhi ma sabaqa min alahadith, Kama yanavyotoa dalili maneno ambayo yametangulia nyuma tunakotoka, min alahadithi, katika hadithi mbalimbali ambazo tumeziona. Tunaingia sasa kwenye ukurasa nambari 189 ya kitabu. Ya kwanza, intifa'u zairi bidhikri almaut walmauta. Sasa nakuja ya pili katika nini? Almaqsud, makusudio min ziyarati alquburi shay'ani. Jambo la kwanza lilikuwa ni lile. La pili, naf'ul mayyiti, ni kunufaika na yule maiti naye kwa kule kutembelewa na yule mtu. Wal ihsanu ilaihi, na kumfanzia ihsani huyo maiti, kumfanzia wema, bisalami alaihi. Kama kuna wema mkubwa utampatia faida maiti, wallahi ni kumtolea salamu pale kaburini kwake, kubwa kabisa, la ghair. Na jengine ni kumwombea dua, kumwombea maghfira kama ni Muislamu. Lakini hayo ni katika mambo ambayo maiti yananufaika nayo, kuombewa dua, kutakiwa maghfira na kutolewa na kutakiwa amani ya Mwenyezi Mungu pale pale alipo. Hayo mambo yanakuwa ni naf'ul mayiti. La pili katika makusudio ya kutembelea kaburi, mtu hendi pikiniki kule, si kama ni shangwe la watu lilokwenda kule na kushinda mchana kutwa, patapikwa vyakula vizuri vizuri na halafu kwenda kuyaomba makaburi na kuzunguka kutufu. La, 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 la. Makusudio ya kwenda makaburini, ya kwanza intifau zairi, atanufaika mwenye kutembelea kaburi bidhikri lmaut, kwa kuyakumbuka yeye mwenyewe mauti anamngojea, wal mauta, na kwa kukumbuka waliokufa. Maana waliokufa atakukumbukwa nao vile vile kwa kutembelewa pale. Huwa wanaishi katika idhilali kubwa, wakati mwingine anaposahauliwa muda mrefu, dhiki dhiki, mpaka watu walipowakumbuka wakaenda pale mazikoni, pengine wakaanza watu kutoa salamu pale makaburini na kutaka maghfira kwa waliokufa, basi kidogo inakuwa wanapata afueni. Na salamu zote zile wanakuwa wanazijua. Mwenyezi Mungu anafanya njia zake mwenyewe kuwajulisha kwamba ni fulani na fulani ndio wanaokutolea salamu hivi sasa. Na tamko la salamu ni kumtakia mtu amani ya Mwenyezi Mungu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa duai, na khalafu mbali ya kumtolea salamu na dua, kumwombea na sio kumuomba yeye. Wal istighfari lahu, na kutaka maghfira kwake yeye huyo maiti, na sio kumuomba msamaha, nimekuja nisamehe na hivi na hivi. Wakati wa kumwomba maghfira, wa kumtaka msamaha ule ulikosa umeshapita. Alipokuwa hai duniani, kama ungemwendea ungekusamehe, lakini sasa nafasi haiko. Wewe sasa moja kwa moja Mwenyezi Mungu, moja kwa moja mtake msamaha Mwenyezi Mungu, na muombe Mwenyezi Mungu akupe thawabu za kutosha ili kwenda kumpa chake uliyomdhulumu. Lazima utampa thawabu. Kwa hivyo zibakie za kutosha za kuweza kukutia peponi baada ya kumlipa huyo uliyomdhulumu. Wa hadha khasun, na jambo hili la kutoa salamu na dua na kutaka maghfira kwa maiti ni khasun, limehusu watu maalumu, bil muslim, limemhusu muislamu tu. Kafiri humwombei dua, kafiri humtakia maghfira, humtakii maghfira. Tumeona Mtume hakuruhusiwa hata mama yake mzazi kumtakia maghfira. Wa fihi ahadithun, na katika jambo hili ziko hadithi nyingi kwamba mtu akifika pale katika kaburi atoe salamu, afanye maghfira, aombe dua. Kuna hadithi nyingi. Al-awwalu, ya mwanzo katika hadithi hizo, an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa bibi Aisha Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu kana yakhruju ila al-Baqi'i, alikuwa na kawaida ya kutoka kwenda makaburini kwenye kiwanja cha Baqii al-Gharqad pale Madina, pahala zilipolala arwahi za masahaba. Fayad'u lahum, akifika pale mtume anawaombea dua njema njema. Anasema bibi Aisha, anasema msimuliaji wa hadithi, fasalathu Aisha, basi bibi Aisha siku moja akamuuliza mtume an dhalika, kutokana na kufanya vile, kwa nini naona umeshika sana siku hizi, lazima uende pale makaburini pale kila wakati, wakati mwingine siku ya manane unatoka, kama tulivyoona katika hadithi za nyuma, wakati mwingine siku ya manane. Faqala, mtume akajibu, inni umirtu an ad'uwa lahum, mimi nimeamrishwa na Mola wangu niwaombee dua masahaba wangu waliolala hapa Gharqad. Na ikiwa mtume kaamrishwa kuwaombea dua, Basi kwa Muislamu mwingine ni aula. Watu wako taabani, hata kama ni masahaba wake Mtume, basi wao ni kwa kuwa ni binadamu watakuwa wanahitajia dua, kwa sababu watakuwa na kasoro zao, watakuwa na makosa yao wameyafanya. Kwa hivyo wanahitajia dua za kuwaondosha katika adhabu. Pengine walikuwa wanateseka sana, basi kwa kupata dua zile asa huenda wakapata takhfifu, ikawa ndio mwisho wa mateso kwa dua zile. Hadithi hii ya Bibi Aisha akhrajahu Ahmad, ameitoa Ahmad bisanadin sahihin, kwa mategemezo yaliokuwa sahihi, ala sharti shaykhaini, juu ya sharti walioweka mashekhe wawili Bukhari na Muslim. Wa maanahu, na maana yake hadithi hiyo hiyo inda Muslim, imekuja kwa mapokezi ya Muslim peke yake, wa ghairihi, na mwingineo, min tariqin ukhra, katika njia nyingine, mutawalan, iliyotajwa kwa urefu, na njia hiyo waqad madha bitamamihi, imeshapita hadithi hiyo kwa ukamilifu wake, fil mas'alati, katika mas'ala nambari 119. Tulizungumza hadithi hiyo kwa urefu. Mtume alipovizia vizia Aisha kalala, akatoka unyere unyere kumuibia ibia pole pole, kumbe Aisha yumacho anamuona, akaenda mpaka makaburini. Aisha katoka naye vile vile, akaona ala, leo zamu yangu na sisi tuko tisa, mbona nani, mbona atoka hivi? Ngoja nimfuate, kwani anakwenda wapi? Kamfuata mpaka makaburini. Bwana Mtume akahisi kivuli kivuli kama kafatwafatwa hivi, kugeuka nyuma na buibui, hamjui nani. Basi akawa anakazania kumfuata, na Aisha naye kautoronya mbio, anakimbilia nyumbani. Kisa kilikuwa namna kama hiyo. Hatimaye mwisho wa kisa, Bibi Aisha alimuuliza Bwana Mtume, na mimi hapa nilipo kama ni mwanamke naweza kwenda kuzuru makaburi? Ilikuwa wakati huo tunazungumza habari ya kujuzu kuzuru makaburi kwa mwanamke. Mtume akamwambia naam, ndiyo. Na nikifika niseme nini? Akamfundisha. Kwa hivyo waqad madha bitamamihi, kwa hakika imeshapita hadithi kama hiyo kwa ukamilifu wake, fil mas'alati, katika mas'ala. Akiyataka mtu anarejea nyuma kidogo kwenye kitabu, mas'ala ilikuwa nambari 119. Hiyo hadithi ya mwanzo inayoonyesha manfaa anaweza kuyapata maiti na kumfanyia ihsani yeye kwa kumtolea salamu na kumwombea dua na kumtakia maghfira yeye. Athani, hadithi ya pili ni kutoa dalili hiyo, anha aidan qalat, ni kutoka kwa yeye Bibi Aisha amesema, kana Rasulullah, alikuwa mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, kullama kana lailatuha, kila inapofika usiku wa zamu yake Bibi Aisha, min Rasulillahi, kutoka na mtume mumewe, anasema yakhruju, mtume huwa anatoka siku zote, min akhiri laili, katika sehemu ya mwisho ya usiku huwa anatoka, fayaqulu, anakwenda zake makaburini, na akifika huwa anasema assalamu alaikum. Hichi ndio kitu kikubwa cha kufanya makaburini, assalamu alaikum. Na ingelikuwa hii Qur'an ina manufaa kwa maiti, ilikuwa mtume aonekane kwamba akifika pale anaitumia Qur'an, lakini hutokuta hata pahala pamoja mtume akitumia Qur'ani kwa maiti, hata pahala pamoja. Labda anaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu kuswalia jeneza pale, anamwabudu Mwenyezi Mungu, na katika dua zinazokuja pale si Qur'an tena, ni dua za kumwombea maiti, ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu, hakadha. Mambo ya ikhlasi hidashara hayakuhusiana kabisa kabisa na maiti. Mambo ya Yasini hayakuhusiana kabisa kabisa na maiti. Mambo ya tabaraka na mengineyo hayakuhusiana kabisa na maiti. Akifika mtume makaburini, assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Na katika riwaya nyingine kuna neno ahla darin. Riwaya nyingine imekuja assalamu alaikum dara qaumin mu'minina, lakini kuna ziada nyingine ahla dari, watu wa nyumba, qaumin mu'minina, watu wenye kuamini. Wa inna, na sisi, wa iyyakum, na nyinyi pamoja wenzetu vile vile. Wama tuaduna ghadan, na yale yote mnayoahidiwa kesho kukutana nayo, muajjaluna, sisi na nyinyi tumewekewa muda maalum, tunakuja huko. Na yale yote mlioahidiwa sisi na nyinyi kwa hakika muajjaluna, yamewekewa wakati maalum. Wa inna, na sisi wenzenu tulio hai huku, insha Allahu bikum lahiquna, akipenda Mwenyezi Mungu wakati wowote ule, hata baada ya dakika 10 tukatoka hapa kusema na nyinyi hivyo, basi pengine tunakuja tukutana huko.
Allahumma, kisha Mtume akasema, e Mwenyezi Mungu, ighfir li ahli baqihi al-gharqadi, wasamehe waliolala Baqii al-Gharqadi. Hapa wasamehe wote. Pale Mtume anaomba akakubaliwa, kwa sababu ni Waislamu na waombea. Ama mama yake alizuiliwa kumtakia Anufaika mwenye kutembelea kaburi kwa kupata mawaidha, kupata mazingatio, kupata kumbukumbu, kukumbuka mauti na kumkumbuka vile vile aliyekufa, na aliyezuriwa vile vile maiti anapata manufaa kwamba anatolewa salamu, jambo kubwa sana kwake yeye maiti, jambo lile kubwa mno. Inafaa basi hata kama mwezi mara moja, hata kama mwaka mara moja, hata kama baada ya miezi sita, mtu asiache moja kwa moja, awe anapita pita madhani kwao walipolala wazee wake, ndugu zake, wanawe, akafanya hivyo. Pengine watu wanasononeka pale kwa hali mbaya sana, na msononeko unakuja kuwa mkubwa ya kwamba watoto wangu wapo, hata salamu basi kuja hapa inawashinda. Tutaka angalau kauli zao, maghfira ya Mwenyezi Mungu tu basi angalau. Yataka siku moja moja mtu anakwenda, na faida mbili zitapatikana, atapata faida mwenye kuzuru na aliozuriwa naye vile vile. Hadithi ya tatu inayoonyesha kupata manfaa yule aliyezuriwa, yani maiti. Anha aidan, zote hadithi ni mlolongo unatokana na Bibi Aisha, kwa sababu ndo alikuwa karibu sana na Mtume, mkewe, na wakati mwingine alikuwa akifuatana naye kwenda Baqii al-Gharqadi na akisikia kinasema nini. Kwa hivyo unapopata kitu kama hicho kwa Bibi Aisha unapata kitu kizito. Anha aidan qalat, kutokana na Bibi Aisha vile vile amesema fi hadithiha tawil, katika kisa chake Bibi Aisha kirefu, almusharu ilaihi qariban, ambacho kimeashiriwa kisa hicho hivi punde tumetaja katika nambari 119, ile tokeo la Mtume kwenda usiku usiku bila kutaka julikane. Na alimwambia Bibi Aisha, kama na wasiwasi basi mimi nilikuwa sitaki kukuamsha tu, na pale kwa hakika alikuja Jibrilu kunitoa mimi kwenye roho yenyewe, sikutaka kukutabisha, nikifiri umelala tu basi, si kwa jambo jingine lolote lile. Basi hadithi hiyo qalat, mwishoni katika hadithi hiyo kuna maneno Bibi Aisha alisema, mimi kama nitaruhusiwa mwanamke hapa nilipo kuzuru kaburi, kaifa aqulu lahum ya Rasulullah, vipi niseme kuwaambia maiti nikifika pale niseme nini mimi, niseme nini kwa ajili yao, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, Mtume akamwambia, na hapo inaonekana dalili ya wazi wazi kabisa kuwa ni mwanamke na vile vile imemhusu jambo hili, kama hatoyafanya mambo yanayokatazwa pale. Na yeye vile vile amehusika na kuonyeka kwa maiti, amehusika na kupata mawaidha kwenye kaburi, si kama mwanamume tu, bali yeye mwanamke ndo zaidi. Maana pengine mwanamke ndiye alimsahau Mwenyezi Mungu zaidi, ndo alosahau mauti zaidi kuliko hata huyo mwanamume. Basi kwenda pale kwa hakika inapatikana faida na yeye vile vile kwake. Alipomwambia kaifa aqulu lahum ya Rasulullah, qala, Mtume akamwambia quli, sema wewe Aisha ukifika pale, assalamu ala ahli diyari. Hii ni katika sigha zilizokuja katika kutoa salamu kwenye makaburi. Wakati mwingine assalamu alaikum ahla dari, wakati mwingine assalamu alaikum dara qaumin mu'minina, wakati mwingine assalamu ala ahli diyari, yote sawa sawa. Na wakati mwingine unabadilisha, unaleta hii, wakati mwingine hii, kwa kuwa zote zimetokana na Mtume. Kwa kuwa Mtume kafanya hii na hii, na wewe vile vile ni sunna kufanya hii na hii. Assalamu ala ahli diyari, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya watu wa miji. Minal mu'minina, katika waumini wanaume, walmuslimina, na waislamu vile vile. Na ikitajwa wanaume basi huwa na wanawake wanaingia vile vile. Dhikrul juz'i wa iradatul kulli, hutajwa sehemu ya kaumu ya watu, lakini makusudio ni wote kabisa. Wayarhamullahu, kisha Mtume akisema katika salamu hiyo, na awarehemu Mwenyezi Mungu almustaqdamina minna, waliotangulia katika sisi Waislamu, walmustaakhirina, na wale ambao wamechelewa bado watakuja baadaye. Wa inna, na wenzetu msife moyo huko mkajiona peke yenu hamjakosa kitu, na sisi vile vile njia ndo hiyo hiyo, insha Allahu, akipenda Mwenyezi Mungu, bikum, kwenu nyinyi, lalahiquna, tutakutana.
Kuna riwaya nyingine wa inna insha Allah bikum lahiquna, lam moja, na hapa imekuja insha Allah bikum lalahiquna, na hapa kwamba tutakutana, hakuna njia ya kupita, nakuja huko huko. Hadithi hii akhrajahu Muslim wa ghairuhu, ameitoa Imam Muslim na wengineo. Arabi, hadithi ya nne yenye kuonyesha manfaa anayoweza kuyapata maiti. Tazama mlolongo wa hadithi hizi, hakuna hata moja mtume kaonekana pale kwamba japo kwa ishara kidogo, japo kafika pale kaanza kwanza kusoma aya mbili tatu kidogo kwa manufaa ya maiti. La, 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 la. Kubwa lenye kumnufaisha maiti kwa hakika ni kumtolea salamu na dua kwake yeye, yarhamullahu almustaqdamina minna walmustaakhirin, na wale walioko hai vile vile ambao wamechelewa pale, pana dua za kuombewa maiti na wenyewe waliokwenda pale vile vile. Arabi, hadithi ya nne, an Buraida qala, kutoka na Buraida amesema, kana Rasulullahi, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, yuallimuhum, anawafundisha masahaba, idha kharaju ila almaqabiri, wanapotoka kuelekea makaburini. Fakana qailuhum yaqulu, basi alikuwa msemaji miongoni mwa masahaba husema haya yafuatayo kutokana na mafunzo ya Mtume, kawafundisha Mtume. Waseme nini? Assalamu alaikum ahla diyari, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu enyi watu wa miji, minal mu'minina wal muslimina, katika waumini na Waislamu. Wa inna insha Allahu, na sisi akipenda Mwenyezi Mungu. Katika baadhi ya riwaya imekuja bikum, na katika baadhi ya riwaya imekuja bila ya bikum. Hapa bikum imetiwa kwenye bracket kwamba ziada hiyo imekuja katika riwaya nyingine, na nyingine wa inna insha Allahu lalahiquna peke yake. Kisha ikaongezeka katika riwaya nyingine, antum lana faratun, nyinyi kwetu sisi ni watanguliaji, mmetangulia tu. Mwenyezi Mungu ameandika kwenye kalamu yake kwamba nyinyi mwende mbele, sisi tuje nyuma, kama walivyotanguliana watu kwenye kuzaliwa, wengine wanakuja mwanzo, wengine mwisho, namna kama hivyo, na kuondoka vile vile duniani, huyu mwanzo huyu mwisho. Hata kama kachelewa kuzaliwa inshallah, lakini kalamu ya Mwenyezi Mungu imemfanya yeye atangulie mwanzo, na yule aliyozaliwa mwanzo yupo tu bado, yupo tu bado. Antum lana faratun, nyinyi kwetu sisi ni watanguliaji. Wa nahnu lakum tabaun, na sisi kwenu nyinyi ni wafuataji, tunafuata nyuma. Nyinyi mmetangulia nasi tunakuja. Hii ni sigha nyingine vile vile, yataka ubadilishe badilishe, mara wamesema hivi mara hivi. Mtume yote kafundisha masahaba. Kisha anamalizia as'alullaha lana, namuomba Mwenyezi Mungu kwetu sisi tulio hai huku, walakum, na kwenu nyinyi mliotangulia, alaafia, atupe uzima. Katika manfaa anayoweza kupata maiti ni kuombewa uzima huko, maana uzima duniani na akhira ndo kitu kikubwa mno. Akhira hawezi kupata mtu uzima kama hana amali njema, anapata ubaya tu, maradhi tu, anaugua tu, chakula si chakula, maji ya kunywa si maji ya kunywa, alimradi hilaki tu. Maana ya kumwombea uzima ni kwamba apate raha za peponi, ndio uzima. Kule kwenye uzima motoni kuna uzima, kuna hilaki tu. Kwa hivyo suala la afya Mtume kaliweka mbele kabisa duniani na hata baada ya kufa vile vile unamwombea mtu afya. Na riwaya nyingine imetangulia mwanzo al-afwa, msamaha, wal afya, na afya vile vile. Hadithi hii akhrajahu Muslim wan-Nasa'i wa Ibn Majah wa kadha Ibn Abi Shayba wa Ibn Sunni wal Bayhaqi wa Ahmad wa ziyadatani, na zile ziada mbili zile, moja bikum na nyingine antum lana faratun wa nahnu lakum tabaun. Ziada mbili zile lahum ni za hao maimamu wote jamian, kila mmoja kaipata ziada ile. Hasha, ukiwaondosha Ibn Majah wa Musliman, Ibn Majah na Muslim hakuwamo wao katika ziada ile, lakini waliobakia wote ziada zile mbili wamezileta. Hasha Ibn Majah wa Musliman, kwa kumwacha Ibn Majah na Muslim wao hawamo. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala. Ziyadatu thalitha wa ziyadatu thaniya, na ile ziada ya pili, antum lana fartun wa nahnu lakum tabaun. Ziada ile akhrajaha Ibn Abi Shayba, ameitoa Ibn Abi Shayba min hadithi Ali, kutokana na hadithi Sayyidina Ali mbali ya Bibi Aisha, wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahihi.
Wa min hadithi Salman, na hadithi nyingine Salman al-Farisi, wa isnaduhu hasanun, na mategemezi yake ni mazuri. Wa kilahuma, na zote hadithi mbili hizo mawqufun alaihima, zimeanzia maneno yake kwa masahaba wawili hao, lakini bila shaka kutokana na mtume mwenyewe, kwa sababu mtume akiwafundisha. Alkhamisu, hadithi ya sita yenye kuonyesha manfaa anayoweza kupata aliyezuriwa pale kaburini. Hapa pahala pakubwa sana, muhimu sana kwa hoja. Ananufaika nini? Ananufaika na nini maiti? Mlolongo wa hadithi huu kwa hakika ni hoja kubwa sana, kama atavyokuja kuchambua Albani tukifika nambari 122 atazungumza kuhusu kuto kunufaika maiti na Qur'an abadan. Mlolongo wa hadithi hizi panaonyeshwa na mtume wa Mungu maiti ananufaika na nini. Utadharau, utaona basi Qur'ani simfae. Bwana we, salamu kwake yeye ndo hoja, ndo haja kubwa, na dua ndo haja, kutakiwa maghfira, kuombewa uzima huko ndo haja kubwa. Qur'ani inabaki manfaa yake ni kwa wewe ulio hai. Liyundhira man kana hayyan, imeletwa ili aonywe yule ambaye yu hai. Alkhamisu, ya tano, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mjumbe Mwenyezi Mungu ata almaqbarata faqala, alikwenda makaburini akasema, assalamu alaikum dara qaumin mu'minina. Riwaya zote utakuta salamu ndo kitu cha mbele kabisa mtume akikifanya makaburini. Wa inna insha Allahu bikum lahiquna, riwaya hii imekuja na lamu moja lahiquna, nyingine la lahiquna kama tulivyoona, zote sahihi. Na sisi akipenda Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi tutakutana. Wadatu, kisha mtume hapa akasema, na masahaba wako pambezoni wamemzunguka, akasema wadatu, nimetamani mimi kwenye moyo wangu, anna, ya kwamba sisi tulioko hai sasa hivi, kad raaina ikhwanana, tungewaona na ndugu zetu vile vile. Nimetamani jambo hilo mimi, lakini hatujaonana nao ndugu zetu. Mtume katamani kuwaona ndugu zake. Ndugu zake ni kina nani? Atawataja hapa. Qalu, masahaba kidogo walilia wivu kwa matamshi ya mtume haya ya kutamani lau kama angewaona ndugu zake. Wakasema masahaba, awalasna ikhwanuka ya Rasulallah, kwani sisi si ndugu zako e mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, mtume akajibu bal, katika riwaya nyingine ni ziada ya bal, na riwaya nyingine imekuja bila ya bal. Bal antum ashabi, hapana hapana, msilie wivu, nyinyi ni masahaba wangu, cheo chenu mmepata kwa Mwenyezi Mungu, mnaitwa ashabi, masahaba wangu. Wa ikhwanuna, na ndugu zetu, alladhina, ni wale ambao yaatuna ba'du, watakuja baadaye, sisi hatukutani nao, tutaondoka duniani, watakuja baadaye. Hapa bila shaka sisi tumebahatika kuwemo katika orodha ya ndugu zake mtume, ni ndugu ze kidini bila ya kuhusiana. Anataja kwamba anatamani mtume laiti angetuona sisi. Unafikiri fahari iliyoje hiyo kwa mtume Mwenyezi Mungu? Basi inabidi yule ambaye katamkiwa hivyo na mtume autekeleze ule udugu hasa uliopo baina na mtume kwa kumfuata vilivyo hasa alokuja nalo, na si kumuudhi kwa kuvumbua mambo ambayo hakuyaleta. Atakuwa mtu anaukataa mwenyewe udugu na mtume. Katamani mtume angeliwaona ndugu zake. Alipoulizwa na masahaba, kwani sisi ndugu zako ya Rasulullah? Akasema la la la, antum ashabi, nyinyi msiwe na shaka ni masahaba wangu, mna daraja yenu mbali kabisa. Wa ikhwanuna, na ndugu zetu, alladhina, ni wale ambao yaatuna ba'du, watakuja baadaye. Wa ana fartuhum, na mimi yani mtume mwenyewe nitawatangulia ala alhaudhi, kwenda kwenye haudhi siku ya Kiyama. Nitafika pale mwanzo kabisa, ninangojea ndugu zangu niwanyweshe kwa mkono wangu sharbata ma'in, kinywaji cha maji ambayo la yadhma'u ba'daha abadan, hawatokuwa na kiu tena baada ya kuonjwa kinywaji hicho watu. Alhaudh, atapewa mtume haudhi, ni kinywaji cha ajabu kabisa hicho, hajapata mtu kupitisha kwenye koo lake kinywaji kama hicho, ladha yake ajabu kabisa, na kiu maisha haitakuja tena. Na siku hiyo ni siku ya kiu kubwa, ni siku ya kukaa uwanjani watu Watadnu shamsu qadru milu, jua likurubia kiasi cha mili moja tu. Ardhi imebadilishwa, haijulikani kama itakuwa ya shaba au aluminium au ya dhahabu au ya kitu gani, lakini sio ya udongo iliyozoeleka. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi, siku itakayobadilishwa ardhi sio ardhi iliyozoeleka kwa binadamu. Wasamawatu, na juu vile vile ilo paa linaezuliwa liloko juu, vitaonekana vitu vingine, si jua na mwezi na nyota na kadhalika, vitu vingine kabisa. Wabarazu lillahi alwahid alqahar, na wahudhurie viumbe vyote kwa Mwenyezi Mungu aliye mmoja mteza nguvu, akitaka sitake atahudhuria pale. Wakati huo ni wakati wa dhiki. Anasema Mtume, mimi nitawatangulia kwenye haudhi, kila aliye wangu ndugu yangu aje kuja pale nimuondoshee kiu ya kukaa pale kwenye yaumul mahshari, siku ya mkusanyiko hiyo. Faqalu, masahaba wakamuuliza Mtume, kaifa taarifu, vipi utawatambua man lam yati ba'du, wale ambao hawajaja bado, min ummatika, katika umati wako ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, utawajuaje kama hao ndio ndugu zako katika umati wako? Faqala, Mtume akamwambia, nitawajua na nitakupeni mithali moja tu. Nyinyi wengi kati yenu mna wanyama mnafuga, nitakupigieni mfano katika wanyama wenu mnaowafuga. Araaitum, mnaonaje, lau anna rajulan, lau kama mtu lahu khailun, anaye farasi wake mwenyewe, farasi wake huyo ghurran muhajjala, ni mwenye kung'ara katika uso wake, katika mapanja anapiga weupe. Aliposema ghurran muhajjala, chini anayefasiri maneno haya anasema bidhammin, natamkwa ghurran kwa dhamma ya aini, fatashdidun, na kutiwa shadda katika ree, ghurran jamu al-aghari, ni wingi wa aghari. Na aghari ni nini? Aghari huwa al-abyadhu al-wajhi, ni weupe katika uso, kung'ara uso, kung'ara mapanja. Muhajjalina, na tamko muhajjalina ismu maf'ulin, ni jina la mtendewa kitendo, min at-tahajili, katika tahajili, almihjalu, na mihjalu min ad-dawabi, ikiwa inatumika kwa wanyama basi allati qawaimuha baydun, ni wale ambao miguu yao inakuwa meupe na sura nyeupe. Basi unaonaje kama mtu anaye farasi wake, farasi huyo ghurran muhajjala, anamemetuka viungo baina ya uso na mikono na miguu, farasi huyo anang'ara kwa weupe. Je, kama farasi huyo ana sifa kama hiyo, baina dhaharai khailin, yuko katikati baina ya farasi duhmin buhmin, waliokuwa wamechakaa chakaa, weusi weusi wa rangi rangi. Na maana ya hiyo duhmin buhmin bidhummataini, zinatamkwa hizo vile vile kwa dhamma mbili, au bisukuni thani, au kutiwa sakna ile ya pili. Wa huwa al-ashharu, nayo kutiwa sakna ni mashuhuri zaidi. Lilizdiwaji, kwa ajili ya kuweka kizakiza rangi zao. Wa huwa taakidun, nayo ni kutilia nguvu. Duhmin, na tamko duhmin jamu adhumin, ni wingi wa adhumin. Wa huwa al-aswadu, nayo ni rangi nyeusi kwa hakika. Farasi mmoja anang'ara kwa weupe, yuko katikati ya farasi wawili weusi, au hata kama watakuwa wengi weusi wa rangi mbalimbali. Je, Mtume anasema alla yaarifu khailahu, mwenye farasi mweupe pale hatomtambua farasi wake kama yule pale ndo wangu mimi. Farasi mweupe katokeza katika farasi waliokuwa rangi mbalimbali. Mtu kavaa kanzu nyeupe, yuko katika kundi la watu ambao labda ni wanawake. Wanawake wana mabuibui meusi na mengine rangi mbalimbali, na mwanamume kavaa kanzu nyeupe. Hivyo kweli hatojulikana kama yule pale kavaa kanzu nyeupe? Basi masahaba walibidi wakubali. Qalu bala ya Rasulullah, wakasema kwa nini mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lazima tamtambua mtu farasi wake. Qala, basi mtume akasema fa innahum, hao ndugu zangu ambao sijawaona na nitawatambua, yaatuna yauma alqiyamati, hakika wao watakuja siku ya kiyama, ghurran muhajjalina, wakiwa na viungo vyenye kumemetuka nuru, min alwudhui, kutokana na kutawadha, uso, mikono, miguu, wakitoka makaburini wanang'ara, huwezi kuwatizama. Nuruhum yasaa baina aidihim, nuru yao mpaka inamurika mbele yake, mbele mtu hawezi kutizama, fumba macho akiona. Na watu waliokuwa hawana udhu, hawana kuswali. Yauma tara almunafiqina walmunafiqati, siku utakapowaona wanafiki wanaume na wanafiki wanawake, Mambo yao yamekuwa mabaya kabisa kabisa. Wanawaambia Waislamu wenye nuru kali, undhuruna naktabis min nurikum, tungojeni jamani tupate mwangaza nuru yenu jamani, kwa hisani zenu. Watu hawaoni mbele, kiza totoro, wanapita wakijikwaa, wakajipiga, wakiumia, kabla hata hukumu ya kwenda motoni bado wako katika hilaki hiyo. Wataambia wenzi wao, undhuruna naktabis min nurikum, qila irji'u waraakum faltamisu nuran, wataambia wapi? Rejeeni nyuma yenu mnakotoka duniani huko ndiko mkaitafute nuru, mna wakati umeshakupiteni sasa, basi nuru hamna. Kwa hivyo Mtume anasema watatoka makaburini mwao ghurran muhajjalina, wenye kumemetuka viungo baina ya uso, mikono, miguu, min alwudhui, kutokana na athari ya udhu. Yakuluha thalatha, Mtume akatamka maneno mara tatu, kisha akasema wa ana fartuhum ala alhaudhi, nami nitawatangulia kwenye hodhi. Ala, tambueni enyi masahaba na kila tosikia hadithi hii, la yudhadanna rijalun, watasongomana watu minkum, kati yenu nyinyi Waislamu, an haudhi, kwenye hodhi langu kulifikia pale kibiru kikubwa kitakuwa, kila mmoja ana haha ulimi nje kama mbwa kiu ya kumtoa roho, anahangaika. La yudhadanna, watakuja kusongomana rijalun, watu minkum, kati yenu, an haudhi, kutoka na hodhi langu, kama yudhadu albairu, kama vile ambavyo husongomana albairu, nyumbu, adhalu, waliopotea, anadiyahum, kwa kumngojea yule muhitaji wao, yuko wapi? Nani anawaita? Wapi wende akapate maji? Namna kama hivyo. Ala, sikilizeni, nitatoa ukelele mimi niseme halum, umati wangu njoni huku, mimi niko huku. Ala halum, fayuqalu, basi mimi nitajibiwa wakati huo nisemwe, pasemwe na malaika kunambia, innahum qad badalu ba'daka, hao unaowaita wengine walibadilika hivyo, walibadilisha baada ya kuondoka wewe duniani, wakafanya ibada nyingine ambazo wewe mtume hukwenda nazo. Walikuwa tuna mambo chungu nzima wameyazua wenyewe, badalu, walibadilisha dini baadaka, baada ya kuondoka wewe. Walam yazalu, tena katika riwaya nyingine hawajaacha watu hao, yarjiuna ala aqabihim, kurejea nyuma kwenye visigino vyao moja kwa moja, kila siku arejea tu, arejea tu, wanaacha dini, wanaacha dini, mpaka imekuwa mwendo wako mtume hujulikani tena. Sasa kijulikanacho ni mazushi yao tu walionayo. Nikiambiwa hivyo, fa aqulu, nami nitasema ala, tambueni, suhqan suhqan, nikopotelea mbali, sina haja naye, sina haja naye ambaye kabadilisha dini niliyokuwa nayo mimi akafanya nyingine. Suhqan suhqan, nikopotelea mbali kabisa. Hadithi hii akhrajahu Muslim wa Malik wa Nasai wa Ibn Majah wal Baihaqi wa Ahmad, wa ziyadatu, na maneno yaliyozidi katika riwaya hizo, kulluha lahu, zote ni zake yeye Ahmad, illa al-akhirataini, isipokuwa mbili za mwisho, fa innaha, hakika ziada hizo libni Maja, ni za Ibn Maja, wa limaliki thalatha, Malik yeye ziada ya tatu, athalathatu alula, tatu za mwanzo za Malik, maa sadisa, pamoja na ziada ya sita, walinasai alula wa thania, na kwa Imamu Nasai yeye ziada yake ni ile ya mwanzo na ya tatu tu. Wa fil babi, na katika mlango huu, an Bashir ibn al-Khasasiyya, kutokana na Bashir al-Khasasiyya, wakad dhakartu lafdahu, na nimetaja mimi tamko lake, fi ta'liqi, kwenye kitabu ta'liqi, fi ta'liqi, katika kuelezea komenti zangu kwenye kitabu hichi hichi, ala almas'alati, kwenye mas'ala namba 88 kwenye sahifa ya kitabu 135. Wa an Ibn Abbas, na vile vile kutoka na Ibn Abbas, lakini ya Ibn Abbas wa fihi dha'fun, ndani yake mna udhaifu, kama yaati atanbihu, kama itavyokuja baadaye tanbihi hiyo, alaihi, juu ya hadithi hiyo, fi khatimati almas'ala, wakati tukifika mwisho wa mas'ala alatia, yafuatayo baada ya haya, baada mas'alatin, baada mas'ala haya. Wa an Amru, na vile vile kuna hadithi nyingine an Umara wa ghairihi, na wengineo, wa fiha dha'fun, hata hiyo vile vile mna udhaifu, kama bayanahu al-Hafidh, kama alivyobainisha Hafidh al-Haythami fi al-Majmu'i, kwenye kitabu al-Majmu'. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo ajuae. Inshallah tukija tutaondokea katika nambari 122, ambapo hapo sasa Albani atakutoa kuhusu kisomo cha Qur'ani wakati wa kuzuru makaburi, makaburini pale. Je, hukumu yake ni nini? Kinaweza kumpatia manfaa maiti au vipi? Hiyo ndo darasa inayokuja baadaye.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bizinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu anaa al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا.